Na wasalimu tena wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Ndugu wanamemba wa huduma Tujifunze Biblia, anayekuja kwenu ni Mwalimu Medard katika somo hili letu la eskatolojia. Acha nianze kushukuru kwanza Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa kunipa fursa ya kusimama mbele ya taifa lako kwa ajili ya somo hili la nyakati za mwisho. Mungu, nahitaji useme nami ili mimi pia nipate kuwa kinywa kilichoruhusiwa na wewe kuongea na watu wako. Wafungue masikio na hasa uelewa wao kwa ajili ya kutambua nyakati na muda tulizo nazo, ya kwamba nyakati ni za hatari, lazima watu wako kujiandaa kukutana na wewe bwana harusi mawinguni. Bariki mama huyu, bariki baba huyu, saidia kaka huyu na dada huyu, sote Bwana tuweze kujengwa katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, baada ya sala hilo ninakuja kwenu na chapitre ya pili. Acha nishukuru Mwalimu Mushos Barnaba ya Mungu kwa somo la kwanza ambalo amemaliza, na baada ya kumshukuru mimi nitakuja kwenu na somo la pili. Mwalimu wa kwanza alipenda kutuonyesha maana ya elimu hii ama somo hili la nyakati za siku za mwisho ama eskatoloji ni nini na vitu gani nafanya watu kuchukia kusikia somo la eskatoloji na mengine yote ambayo amekusia. Na mimi nawaletea sasa somo la kunyakuliwa kwa kanisa ama enlèvement de l'église. Enlèvement de l'église, naanza moja kwa moja. Neno hili kunyakuliwa ni neno ambalo limetoka katika lugha ya Kigiriki inayoitwa harpazo. Neno hili kunyakuliwa linatoka katika lugha ya Kigiriki inayoitwa harpazo. Harpazo maana yake ni kuondoa haraka katika hatari. Ninapenda kusema kwamba kuondoa haraka katika hatari, kitu ambacho kinataka kufikiwa na hatari, wewe unaenda kuondoa haraka, unanyakua. Hiyo ndio inaitwa kunyakuliwa kwa kanisa, na hiyo ndio maana kabisa ya jina harpazo. Ni kusema kanisa nalo litaondolewa kama vile kitu kinavyoweza kuondolewa wakati kunaingia hatari. Ni kama vile nyumba inaungua na ndani mna mtoto, alafu watu wanakuja haraka sana kumchukua yule mtoto na kumnyakua haraka kumtupa nje. Pala waangaliake kama mtoto hana kuvre, pala waangalia kama mtoto hana mavazi, pala waangalia kama mtoto ana njaa anyonye kwanza, pala waangaliake nini, wanachukuaka kwanza mtoto, wanaokoa maisha yake na wanapokonya moja kwa moja na wanatupa nje. Hiyo ndio wanaita kuenleve, kupokonya, kuondoa haraka. Hii ni tofauti na eleve. Eleve ni kama kuinua kitu kitoke mahali pa chini kiingie mahali pa juu pa kuinuliwa, ama mahali pa kuweza kutegemewa, ama mahali pa kuweza kuonekana na kusifiwa na watu wote, ni kama sifa fulani, elevation. Lakini enlever ni kitu kama vile chenye unaenda kupokonya bila wengine kujua, na hiyo inakuwa siri. Unapokonya, unaondoa haraka. Ni kama vile wale wa jeshi wenyewe walikuwa wanaitwa waibu zamani. Anapotumwa kwako kuja tembelea nyumba yako, alikuwa anapokonya haraka bila watu wengine kujua, anapokonya na watu wengine bila kujua. Wako wa specialist kwa ile. Sasa yanayopitika hapa duniani ni kivuli tu cha yanayopitika mbinguni. Kuna mwandishi mmoja, kuna mtumishi mmoja ambaye amekufa miaka 4 iliyopita, miaka 3 iliyopita, anaitwa Morris Cerullo. Alikuwa Marekani wa asili ya Kiyahudi. Yeye alikuwa anaandika kitabu chake kinachoitwa Inachosema toute verite est parallele, ni kusema yanayotendeka, ukitaka kuelewa yanayotendeka katika ulimwengu wa roho, anza kwanza kuangalia haya yanayotendeka katika ulimwengu wa kawaida wa mwili. Haya yanayotendeka katika ulimwengu wa mwili ndio yatakupatia picha kidogo ya kuelewa kinachotendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo gisi unakuwaka uko una enleve wale waibu wana enleve wanapokonya kitu, ndio gisi kanisa nalo litapokonywa katika siku za mwisho, siku ambayo Yesu atakuja kushuka mawinguni pamoja mmoja na mlio wa parapanda. Wakati huo atakapokuwa pale hewani, ndio wakati hakutakuwa kusubiri. Na kwa sababu gani wanatumia neno hili kunyakuliwa kwa kanisa? Hawasemi kuondoa tu, lakini kunyakua. Ni kwa sababu wakati dunia inavyoendelea kusonga, ndo gisi hapo mbele hasira ya Mungu iko inaendelea kuwaka, na kuna hatari kubwa yenye nasubiri dunia hapo mbele, na hiyo hatari inaitwa ziki kuu. Na hiyo ziki kuu itakuwa na lengo tu la Mungu kulipiza maovu yote ya wanadamu wanayoyatenda hapa duniani, na waanze kulipizwa hapa hapa, kupigwa mapigo makubwa. Na wakati dunia inavyoendelea, ndio jinsi maasi yako yanaendelea kuwa mengi, na jinsi maasi yanavyoendelea kuwa wengi, ndipo jinsi hasira ya Mungu nayo iko naendelea kuwaka, iko naendelea kuongezeka, ili aweze kupiga huyo mwanadamu. Lakini Mungu anakuja kumbuka kama sio wanadamu wote wanaomkosea katika dunia, kuko pia akiba. Kuko akiba ya watu ambao bado hawajachafua mavazi yao, bado angali wanalinda mavazi yao kuwa meupe, bado angali na mwenendo mzuri, bado wangali wanaogopa, wangali wanatembelea kicho au woga wa Mungu, ambao wanaitwa kanisa. Ni mimi na wewe. Na wakati Mungu atakumbuka hiyo, ndio maana kabla ya hasira yake itabidi kwanza amtoe bibi harusi wake hapa duniani, atoe kanisa hapa duniani. Inabidi atoe mtoto wake hapa kanisani, hapa duniani, amondoe kwanza, ili sasa apate kupiga dunia kwa mapigo ya ziki kuu. Na ndio maana wakati hasira ya Mungu itakuwa imeshawaka sana, hapo hapo kanisa haitakuwa na muda. Hapo ndio wakati Mungu atapokonya haraka ile kanisa. Hakutakuwa tena muda wa kujiandaa, hakutakuwa tena muda wa kusema niende kulaga shangazi, niende kulaga muyomba. Hakutakuwa muda wa kusema niache kwanza nasomesha mtoto wangu amalize shule. Haitakuwa aseme leo ndio graduation ya mtoto, naenda kwanza kule graduation, niende kwanza nishangilie mtoto wangu jinsi anapokea cheti. Huo muda hakutakuwa. Takapofika muda wa kunyakuliwa ni parapanda kilia, kufumba kufumbua, utajikuta umekuwa mawinguni. Haleluya, unakuwa mawinguni, na hiyo ndio inaitwa kunyakuliwa. Na hapa katika kunyakuliwa kuna neno linaloitwa hapa paruzi, au kwa Kiswahili inaitwa parusia. Paruzi ni nini? Kama walimu wa Biblia wanavyo tafsiri neno hili, maana hauwezi kuongelea kunyakuliwa ama habari hizi za kurudi kwa Yesu, hauwezi kuziongelea kabla haujataja maneno haya mawili. Kuko neno linaloitwa paruzi na kuna neno linaloitwa phaneros. Lakini sisi hatutaenda phaneros, tunapenda kwanza tuongelee neno paruzi. Paruzi linamaanisha ni kuja au kutokea mwenyewe, kuja au kutokea mwenyewe. Ili neno paruzi linatumika katika unyakuo, linatumika katika unyakuo, linatumika tena katika kufunuliwa kwa Kristo. Yaani kuja kwa Yesu kunakuwa na etape kubwa mbili. Kuna kuja kwa Yesu wakati wa parapanda itakapolia, huko ni kuja kwake kwa siri, kunaitwa tena ni kuja kwa siri. Hiyo awamu ya kwanza. Yaani ni kuja kukutana na kanisa lake hapo hewani baada ya parapanda kulia. Hiyo inaitwa kuja kwake kwa siri. Na awamu ya pili inaitwa ni kuja, ni kufunuliwa kwa Yesu.
Kufunuliwa maana ni baada ya miaka 7 ya kanisa hapo hewani, Yesu atakuja sasa kujifunua wazi wazi, kuja kwenye atakuja na macho yote duniani itamwona, watu wote watakaomuona jinsi anavyoshuka pamoja na watakatifu ili kutawala utawala wa miaka 1000. Sasa huko kuja kwa mara pili kulionekana zamani na manabii wengi wa Agano la Kale waliona huko kwa mara pili. Lakini kunakohusu kunyakuliwa kwa kanisa, manabii wa Agano la Kale hawakuonyeshwa, maana hiyo ni akiba iliyowekwa siri ambayo sasa ilianza kufumbuliwa. Ilikuwa kama fumbo ambalo linaanza kufumbuliwa na Roho wa Mungu kwa manabii wa zamani hizi, yaani za Agano Jipya, ambao walikuwa mitume watakatifu waliotembea na Yesu Kristo, au walianza kupewa hii neema ya kuanza kufunuliwa habari hizi za kunyakuliwa ambazo hazikufunuliwa kizazi kingine chote. Kabla kwa kuendelea tena, tunasoma kitabu chetu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Tutasoma hapo ili tuweze kuendelea. Maandiko yanasema kwa sababu Biblia inasema, inasoma katika jina la, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Yesu kumbe atakuja. Kuja kwa Yesu ni kweli, na kuja kwa Yesu kutakuwa ni wakati gani? Kunyakuliwa kwa kanisa utakuwa wakati wa mwisho wa neema. Na lugha nyingine inapenda kusema kama kunyakuliwa kwa kanisa utakuwa ni mwisho wa neema na mwanzo wa juma la 70 la Danieli, juma la 70 la Danieli, kama jinsi mwalimu Mushose ametuambia. Na hii inaonyesha kanisa hapa litamaliza kazi yake. Likishamaliza kazi yake hapa duniani, Yesu moja kwa moja atalibeba mbinguni, na kule mbinguni ndipo atakapoanza kulipa kila mtu sasa na matendo yake. Kumbe mwisho utakuwa, hata neema tunasema itakuwa na mwisho wake. Lakini ajabu ni kwamba kuna watu wengi mpaka leo wanashikilia imani za kuonyesha kama dunia hii haitakuwa na mwisho. Mwisho wako ni siku yenyewe unakufa, ndio mwisho wako pale. Hii pointi watu wengi inawafunga macho, na ninashukuru sana kwa mwalimu aliyetangulia, alijaribu kuonyesha kiwazi kabisa namna gani dunia hii lazima itakuwa na mwisho, na imani zinazoaminisha watu kwamba dunia haitakuwa na mwisho, hizo imani zitakuwa ni imani potofu. Acha nikwambie neno moja. Jambo hili la mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu ili kupatia watu wake pumziko sasa pamoja na malipo, jambo hili halikuanza sasa. Jambo hili lilinenwa na lilitabiriwa zamani, na tangu zamani za uumbaji Mungu alikuwa anaonyesha hicho kitu. Na wakati alipoonyesha mwisho wa dunia, alikuwa anaonyesha vile vile ni hali gani yenye dunia itaisha. Ukisoma vizuri Petro, kitabu cha Petro wa pili sura 3 kinaonyesha wazi, anzia pale pale tu, kinaonyesha wazi ya kwamba dunia iliyopita, kwa kuonyesha kama inatafika mwisho na kuimaliza na kukomesha dunia iliyoisha. Mungu alikomesha kupitia maji, alidetruire kwa maji. Lakini dunia tuliyo nayo sasa, Mungu ataidetruire kwa moto.
Sasa baada ya unyakulio, baada ya unyakuo wa kanisa, kuko etape ambazo zinafuata hapo mbele, ambazo walimu hapo mbele wataonyesha wazi. Na baada ya hizo etape sasa ndo tutaingia, ndo kutakuwa etape ya hukumu ya mwisho inayoitwa kiti kikubwa cheupe. Baada ya kiti kikubwa cheupe cha hiyo hukumu, ndo sasa dunia tuliyo nayo itakunjwa kama karatasi na mbingu na itatupwa ndani ya moto, na wale wote wabaya, watu ambao walikataa kumwamini Yesu na waliokataa kutembelea woga wa Mungu, wabaya wote, Biblia inawaita waovu, wale wote watatupwa katika ziwa la moto, kwa lugha nyingine inaitwa jehanamu. Kumbe dunia hii ingali itamalizika, ingali itaisha. Kama nikiangalia vizuri, mnisamee ndugu zangu, nisamee ndugu zangu sana, niingie katika historia fulani. Kama nikiangalia vizuri, sio tu wahubiri wa siku hizi ndio ambao tu wanahubiri habari za hukumu itakayojia dunia ama mwisho wa dunia. Sio tu wahubiri wa siku hizi tu ndio ambao wanaofunuliwa ama wanaohubiri tu habari za kurudi kwa Yesu ili kupumzisha watu wake, kuwapeleka mahali pa raha. Sio tu wa siku hizi, lakini hata zamani sana kuna watumishi. Zamani sana Mungu alikuwa alishajifunua kwa watumishi wake kupitia mafunuo ambayo alikuwa anakuja kuwaonyesha waziwazi, na hao watumishi wakaandika hayo mambo. Kwa mfano, nitakupa tu mifano miwili. Zamani sana kuna mwanahistoria mmoja wa Kiyahudi anayeitwa kwa jina la Josefa. Huyu Josefa, Josephus, unaweza sema Josephus. Huyu Josefa alikuwa Myahudi ambaye aliyeishi baada ya Yesu kunyakuliwa, baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, baada ya Yesu, sio baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, samahani, baada ya Yesu kupaa. Huyu Myahudi aliandika kitabu kinachoitwa Antiquité Juive, na hiki ni kitabu ambacho kiliandika historia ya dunia kuanza kuumbwa kwa mwanadamu mpaka wakati yenye hekalu la Yerusalemu lilibomolewa mwaka 70 baada ya Yesu kurudia. Ndani ya hiki kitabu alienda kunukuu maandiko ya zamani sana ambayo inaonyesha kama Mungu alikuwa ameisha funua ndani ya maandiko ya watu wa zamani ya kwamba hii dunia itaharibikaka kwa maji na tena hii dunia itakuja kuharibishwa baadaye kwa moto. Hii jambo lilipita. Na baada ya huyo kuna kitabu kingine ambacho kiliandikwa na Yashari. Huyu Yashari ni mtu ambaye ameishi siku zile, ukifata kabisa historia, ni mtu ambaye ameishi siku zile za Musa au kabla kidogo ya Musa au katika zile siku za Musa ama kabla kidogo ya Musa. Huyu Yashari ni nani? Ukisoma kitabu hiki cha Joshua sura 10 mstari wa 13, soma tena Samueli wa pili sura 1 mstari wa 18, soma tena Wafalme wa pili sura 8 mstari wa 23. Lakini sisi tusome tu Joshua bila kugusia hivyo vitabu vingine. Joshua sura 10 mstari wa, utakuta maandiko yenyewe yanamnukuu, na huyu ndio mwenyewe tuko tunapenda tuzungumzie, kwa sababu Biblia yenyewe inaturuhusu kupiga macho kwa huyu mwandishi. Kitabu cha Joshua sura 10 na mstari wake wa 13, maandiko yanasema hivi: ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Hii ni Biblia.
Zile kama jinsi nilivyokutajia zile verse zote, lakini sasa tunasoma tu kitabu cha Joshua. Nikwambia utasoma tena kitabu cha Samuel wa pili, utasoma tena kitabu cha Wafalme wa pili kwa zile aya zenye nilileta. Huyu Yashari ni mwandishi ambaye aliandika vile vile historia ya Wayahudi na akaandika vile vile maneno ya ufunuo wa Mungu toka kuumbwa kwa mwanadamu mpaka wakati ambao Waisraeli waliingia katika udongo wao ama katika nchi yao ya ahadi, ile nchi ya Kanani, wakiongozwa na Joshua. Sasa kuanza hiki kipindi cha kuumbwa kwa dunia mpaka wakati yenye Israeli iliingia katika nchi ya Kanani, huyu Yashari ndio mwenye aliandika ile kitabu pale, aliandika ile historia yote pale. Yashari anasema nini? Ukisoma huyu Yashari kwenye pasha yake sijui ya 5, usome pale ni sura 2. Huyu Yashari ukisoma sura 2 mstari wa 12 mpaka 15, Yashari anasema nini? Anasema kama Mungu alifunuliaka Adamu, alikuwa anaongea na Adamu wakati alipomuumba Adamu, alikuja kumfunulia kwamba hii dunia nitaiharibu kwa maji na itakuja tena wakati tena yenye nitaiharibu kwa moto. Sasa Adamu wakati alipozaa watoto wake aliwaambia hayo mafunuo na akawafundisha watoto wake kutembea sawa na njia ya Bwana. Alifundisha Kaini na Abel, na baadaye alipozaa Seti akaendelea kuwafundisha na kuwaogopesha njia ya Bwana, kwa sababu alijua kuna siku ambayo Bwana atakuja kuharibu, yaani Mungu atakuja kuharibu hii dunia kwa maji na ataharibu tena kwa moto. Haikuishia hapo, samahani, niendelee na.